Kuna mambo nimeona ni vyema niyatolee ufafanuzi katika siku ya leo,
Baada ya kipindi sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika gazeti la serikali wakati wa 1994 ilitangazwa kupata wamiliki wanaoweza kurejesha jina, ambapo jina ni moja ya tabia Tanzania, ilishuhudiwa
mambo machache. La kwanza ni kuhusiana na kuongezeka kwa mvua kwa kipindi hiki. Tunafahamu wakati huu ni wakati wa mvua za masika, na mvua hizi zinasemekana zinawezekana zikawa nyingi kupita kiwango cha wastani.
ambao walikaa, na baada ya kukaa wako waliotoa maoni na wako waliounga jina,
Ushauri wa serikali ya wilaya ya Ukerewe kwa wananchi ambao wanaishi katika maeneo hatarishi.
zote kutuma wao kutoa Lakini maoni alibakisha mtu mmoja mpaka akasema maoni yote maandiko
Nikisema maeneo hatarishi, maana yake ni maeneo ya mabondeni, maeneo ambayo mito inapita na vijito vya maji, lakini hasa maeneo yanayozunguka ziwa letu Victoria.
ya Historia inasema mmoja ambaye alikuwa anaitwa
Tunafahamu kwamba wilaya yetu ya Ukerewe yenye ukubwa kilomita za mraba 6,400, 90% ya eneo letu limezungukwa na maji, maji ambayo yako katika ziwa Victoria.
Mohamed alikuwa ni mzaliwa wa ambaye baba yake alitetemeka akiwa na akili ya
Lakini tuna visiwa ambao vile vile vimezungukwa na maji.
Baada ya pale, Mohamed Bin Baghdad
Kutokana na mvua nyingi kwa kipindi hiki, rai yangu kama mkuu wa wilaya, ili kusudi tusiingie katika matatizo ya mafuriko kwenye maeneo yetu, kuanzia sasa hivi natoa ushauri kwa wananchi wote kuweza kutoka katika maeneo yale hasa yaliyozunguka na vyanzo vya maji, ili kusudi tupishe maji haya ambayo yanaingia kwa wingi kutoka kwenye vyanzo mbalimbali kwenye ziwa la Victoria, tusiingie kwenye matatizo.
angalia kichwa Mohamed alipigwa huyu huyu alibuni kwa namna yake, kwa namna yake. Kwanza alichukua herufi tatu za majina yaani P, L na N, Alafu ndani, yaani Z, na N. Kwa hiyo akapata neno Tanzania. Lakini alikuwa na inaitwa
Serikali ya wilaya ya Ukerewe iko makini katika kutoa elimu ya umma ambayo inaitoa sasa hivi, lakini vile vile tuko makini katika kujipanga, lakini ni vema kuweza kujiondoa kabla hatujakuja kukuondoa kwenye eneo hilo, kwa sababu sisi kama serikali ya wilaya hatutokuwa tayari kuona maeneo hatarishi ambayo wananchi mpo kwa sasa hivi mnaendelea kukaa kwenye kipindi hiki cha mvua nyingi.
Akachukua herufi ya A kwa B, na alafu akachukua akapata neno linaitwa Tanzania. Kwa majina Tanzania, neno 1978 na ikatangazwa kwenye gazeti la serikali la pili pamoja Ndugu zangu, baada ya kutoa amri ya watu wa Ukerewe, Kisiwani kwa ajili ya urejeshaji wa Ulifikia mafanikio
Basi ni vyema kuondoka mapema. Lakini agizo langu kwa watendaji wote wa vijiji, watendaji wa kata na maafisa tarafa, ni vema kwenda kuangalia na kujiridhisha wananchi wetu maeneo ambayo wanaishi.
kwa utashi wa amani wa
Nafahamu kwa mujibu wa kanuni za sasa hivi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ndiyo mwenyekiti wa kamati ya maafa.
wananchi kwenye Utekelezaji wa wa Ziwa Victoria
Maelekezo yangu kwa mwenyekiti huyu wa kamati ya maafa ambaye ndio mkurugenzi mtendaji kujipanga vizuri na timu yake ili kusudi kuweza kubaini na kuweza kuendelea kutoa elimu, ikiwezekana hata kuhamasisha wananchi wetu kutoka, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba.
Ndani ya Jamhuri ya Muungano pesa kwa ajili ya maendeleo wa Tanzania. Watanzania wote na Jamhuri.
Veronica Samueli, naitwa Veronica Samueli, ni mkazi wa maeneo haya ya Mwaloni.
Ngoja kidogo. Anza tena.
Tuna changamoto ya mvua kubwa zinazonyesha, kiukweli zimeleta changamoto katika maeneo yetu. Maji ndo kama hivi mnavyoyaona, wakazi tunahangaika na maji. Kikubwa tunaomba serikali yetu ya Mama Samia ili iweze kutuona wakazi wa maeneo haya, tusaidie huenda kutuhamisha katika makazi haya ili kuepukana na changamoto za makazi yetu.
Haya.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mzuma Msita Malero.
Ongeza kwa sauti.
Jina naitwa Mzuma Msita Malero, mkazi wa Nakatungulu Mwaloni.
Mkazi wa
Mimi ni mojawapo ya waathirika wa Ziwa Victoria, lakini kwa upande wa serikali nachokishauri cha kwanza kabisa ingefanya utaratibu, sijui ndio kutuhamisha, tofauti na kutuhamisha jingine, ingefanya utaratibu wa kutusaidia, kama mfano kama haya maeneo unayo jinsi yalivyo, kifusi cha gari, magari wanaleta kifusi tujazia haya maeneo kutoka kwenye sehemu hizi. Hiyo moja. Pili yake, Ziwa Victoria siku hizi na ongezeko la maji kwa pande zote, sio tu hapa, yani sehemu zote za Ziwa Victoria na ongezeko la nini? La maji. Umeona? Sasa kuhusu hili sidhani kwamba serikali itatusaidiaje, kwa sababu sio maeneo tu haya hapa.
Celestine Stefano kutoka Miebe. Nimefika hapa kwenye tukio nikiongelea kuhusu Ziwa Victoria, kina kimeongezeka sana, nyumba kama 10 hivi zimekumbwa na mafuriko, na ninaomba serikali itusaidie. Hapa mimi hali niliyoiona, maji nimekuja mengi mno, kwa sababu watoto wanaweza wakahatarika Wa hata mtu mkubwa tu, kwa sababu mvua bado zinaendelea. Asanteni sana.
Kweli maji yamekuwa maji kaka, kwa sababu wakazi kwanza wa Mwaloni nilikuwa ninaomba kushauri kwamba waame eneo hili, maana ni eneo la mwaro na mwaro bado unakuja unatufuata huku. Serikali inatuambia kwamba tujenge mita 60, lakini sisi wakazi wa humu tumejenga ndani ya mita 60. Kwa hiyo tunakuwa tuna watu kulaumu, Tumejenga nje ya mita 60.
Na tunajenga nje.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba tu serikali kwamba basi ituone kwa jicho la pili, kwamba ituhamishe na iweze kutupeleka mazingira tofauti na haya ya Mwaloni.
Kwa majina naitwa Consolata Nabina Odilo, ni mwenyekiti mstaafu wa kitongoji hiki cha Mwaloni, kijiji Mtoni, kata ya Nakatunguru. Kwa kweli haya maji siku hiyo yalivyoanza, maji haya yalikuja, mvua ilikuwa sio kubwa sana, ilikuwa ni kidogo kidogo. Haya maji yalikuwa yanatokea sehemu ya daraja kubwa hapo, yakawa yanaingia upande wa huku kwenye nyumba na mengine yalikuwa yanatoka ziwani. Itabidi tuchukue tahadhari kwa sababu huwezi kukaa sehemu yenye maji, kwa sababu tuna watoto wadogo. Unaweza kuwa umetoka mtoto akafika yale maji yakaja yakamkumba yakaleta athari.
Katika vituo vyetu vya kupima hali ya mvua, takwimu zimeonyesha wastani wa mvua kwa kipindi chote hiki cha kuanzia Januari mpaka Machi ni milimita 124.2 katika kipindi cha miezi mitatu, ambapo wastani wa muda mrefu umekuwa ni milimita 103.03. Kwa hiyo kuna tofauti hapo ya takribani milimita 20 ya mvua kuongezeka. Sasa katika mwezi Januari peke yake wastani wa mvua katika eneo letu hili imeonekana ni kiasi cha milimita 141.1 ambao ni mkubwa kulinganisha na mwaka jana, au amini wastani wa muda mrefu ambao mara nyingi katika kipindi cha Januari mvua huwa zinakuwa na wastani wa milimita 90.3, lakini kipindi hiki tumepata 141.1. Mwezi Februari wastani wa mvua kwa kipindi hiki ni milimita 114.6, lakini wastani wa muda mrefu huwa ni milimita 83.4. Unaweza ukaiona tofauti. Mwezi Machi pia yenyewe kidogo imeonekana kuwa chini, kwamba kipindi hiki tumepata milimita 116.9 ukilinganisha na wastani wa muda mrefu ambao ni milimita 135.4. Mwenendo wa mtiririko wa maji katika mito. Mtiririko wa maji katika mito pia umeongezeka. Ukiangalia katika vituo vyetu vya mto Kagera, wastani wa mtiririko wa maji umeongezeka wastani kutoka 198.2 mita za ujazo kwa sekunde. Mita za ujazo kwa sekunde, hicho ndio kipimo ambacho tunatumia kupima mtiririko wa maji kwenye mito, ambayo huu ulikuwa ni wastani wa mwaka jana, mwaka 2023. Ilikuwa ni kati ya Januari mpaka Machi, wastani ulikuwa 198.28. Lakini mwaka huu umeongezeka mpaka 325.19 mita za ujazo kwa sekunde kwa mwaka huu, kutoka 198 mpaka 325.